Wewe ambaye kwa neema ya Mungu, Mungu ameruhusu ungane pamoja na mimi, ninambariki Bwana kwa ajili ya kitu cha namna hiyo. Nikuombe ualike marafiki, waambie, wape habari hizi, waambie kwamba mtumishi wa Mungu Mchungaji Jac Elias ameanzisha huduma mtandaoni ambao anamfikia kila mtu. Mtu yeyote anaweza kuungana pamoja na mimi. Huduma hii sio kwa ajili ya mwalasi, si kwa ajili ya Mpentekoste, sio kwa ajili ya mtu wa CCT, hapana. Ni mtu yeyote, Mtanzania yeyote, mwanadamu yeyote ambaye aliumbwa na Mungu anaweza kusogea karibu yangu akashiriki nami ibada hii, akajifunza vitu vya kipekee. Yako mambo ambayo nakuhakikishia utayapata kwenye semina ambazo nitakuwa nikiziendesha kwa njia ya mtandao. Unaweza kunifuata YouTube kwa jina la Pastor Jac Elias, lakini unaweza kunifuata TikTok kwa jina la Pastor Jac Elias. Vile vile Instagram akaunti zangu zote natumia Pastor Jac Elias. Mungu akubariki. Leo ni siku ya kwanza ya semina yetu ya neno la Mungu kwa njia ya mtandao ambayo Bwana amenielekeza niseme na Watanzania, niseme na maisha yako, niseme pamoja nawe, nikwambie kwa habari ya kuliposition, kuirudia kusudi ambayo Mungu amekupa. Father, I pray in the mighty name of Jesus as I save you, Father, as you send me to this nation to be in a position, and today I'm standing in my position. Father, let your glory be upon everyone today. Let your power be upon everyone today. Hiyo nguvu yako imsaidie kila mtu kusimama kwenye nafasi yake. Najua kwamba kila mtu Bwana umempa neema. Najua kwamba kila mtu Bwana umemwezesha. Najua Bwana kila mtu liko jambo umempa na anatamani kufika kwenye eneo hilo. I decree and declare. I command that grace. I command that power to be upon you this time as you are listening to me in the mighty name of Jesus. Lakabarakatia ando kobroskopia. Mtu wa Bwana, kwa neema ya Mungu siku ya leo tutaanza rasmi kujifunza somo la kurudi kwenye kusudi. Repositioning. Repositioning maana yake ni nini? Maana yake ni kujiweka tena kwenye nafasi uliyokuwa nayo. Mambo matatu yanatokea. Jambo la kwanza, iko nafasi ambayo mtu anakuwa nayo kabla. Jambo la pili, mtu yule anatoka kwenye ile nafasi aliyokuwa nayo kabla. Jambo la tatu, mtu yule kwa hiari yake anaamua kurudi kwenye nafasi ambayo Mungu alimpa. My God, my Lord, my Father. Natamani unielewe siku ya leo tunapojifunza somo hili katika Roho Mtakatifu. Mungu amenipa neema ya kukufundisha na kuhakikishia kwamba utaelewa na utarudi kwenye nafasi. Sikiza nikwambie, mtumishi wa Bwana, liko jambo ambalo Watanzania wengi hawafahamu, liko jambo ambalo Wakristo wengi hawafahamu, liko jambo ambalo Wakristo duniani kote hawafahamu kwa habari ya position ambayo Mungu amewapa. Natamani kuambie jambo, hata wewe unanitazama leo, pamoja na changamoto unazopitia, pamoja na mafanikio uliyo nayo, pamoja na hatua uliyo nayo, wewe unanitazama leo, iko nafasi ambayo Mungu alikuweka. There is a special position that God positioned you and God wonders today. Anashangaa hakuoni kwenye ile nafasi. Yuko mtu ambaye Mungu alimfanya kuwa waziri, yuko mtu ambaye Mungu alimfanya kuwa rais wa Tanzania, yuko mtu ambaye Mungu alimfanya kuwa mfanyabiashara, lakini currently mbingu ikitazama inashangaa, inamwona yule jamaa ambaye mbingu ilimfanya kuwa waziri mkuu, inashangaa leo ni bodaboda. Inashangaa mbingu yule jamaa ambaye mbingu ilimfanya awe mfanyabiashara mkubwa wa magari, wa makampuni, wa viwanda, inashangaa leo ni mama ntilie mahali anauchapa mwendo taratibu na anamtumikia Mungu, anasali, anamwimbia Bwana, anamwimbia Bwana, anasema nachapa mwendo kwenda kwa Yesu, nachapa mwendo kwenda kwa Yesu, lakini mbinguni aliwekwa kama mfanyabiashara mkubwa, afu huku duniani leo ni mama ntilie. Lakada barakatia andu koprosekadia. It's my prayer today as you are listening to me, you may receive that power, special power from me. Makarabajakadia, upate nguvu ya kipekee kupitia kwangu naye kufundisha hiki kitu, na baada ya hapo utarudi kwenye nafasi, kila mtu atakushangaa. One thing that I need to assure you is there is a possibility, there is a possibility, there is a chance of repositioning yourself in a position that heaven positions you. Rakapashakadia. Sikiza mtu wa Mungu nikwambie, uko uwezekano wa kurudi kwenye nafasi ambayo Mungu alikuweka. Nikuombe usubscribe channel yangu, ushare na rafiki yako na ufuatilie masomo ambayo nitakuwa nayo leo. Ni siku ya kwanza ya masomo yetu lakida barakatia ando koprosokopia. Leo ni siku ya kwanza ya masomo ambayo tunakuwa nayo leo kwa njia ya mtandao. Ni semina neno la Mungu ambayo ninaamini liko jambo litakusaidia sana na utapiga hatua.
Rabashakatarakatia andukoprasegeria. Nataka tuende taratibu, unisikilize. Mtumishi wa Bwana, iko nafasi ambayo Mungu alikuweka, iko nafasi ambayo Mungu alikuweka, iko nafasi ambayo Mungu alikuweka, na Mungu amenielekeza nikufundishe leo. Baada ya hapo, we mwenyewe uamue kurudi kwenye nafasi yako, na inawezekana, inawezekana katika jina la Yesu Kristo, inawezekana kurudi kwenye nafasi ulio nayo. Natamani kuonesha kitabu kimoja cha ajabu sana, rikapazakata ando kobra shigadia. Tusome kitabu cha Jeremiah ni kuonesha namna ambavyo Mungu anawaweka watu katika nafasi. Rika ando kobra aska parada bea. Inasema Jeremiah chapter 1, chapter 1. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 4 na wa 5. Inasema neno la Bwana likanijia kusema. Ni Yeremia anasema huyu kwamba neno la Bwana lilinijia kusema. Inaendelea sema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Rakapashakata. Yako mambo matatu hapa. Kabla sijakuumba nalikujua. Unaweza ukachanganyikiwa, alimjuaje akiwa hajamuumba? Let me go back, ngoja niende nyuma kidogo nikuelezee habari ya uumbaji. Nadharia ya uumbaji iko hivi: roho zote tayari Mungu ameshaziumba, ziko mbinguni. Duniani tuna kazi moja ya kutengeneza mwili, na tukishatengeneza mwili, mbingu inakaa inaangalia kwamba kwa mwili ulivyotengenezwa, kwa namna unavyoishi, familia inayotengeneza ule mwili ni roho ya namna gani, ni roho ya nani ambayo inaweza kwenda ikauvaa ule mwili alafu ikatimiza makusudi ambayo tumeyaweka ndani ya ile roho. Rakapa, nataka nirudie, hujanielewa. Ni hivi, duniani tunatengeneza mwili, mbinguni roho zipo tayari. Kila roho na hatima yake, kila roho na destiny yake. Yuko roho ya rais wa Tanzania, iko roho ya waziri mkuu, iko roho ya mfanyabiashara, iko roho ya mtu fulani, yani anything is there. Duniani kazi yetu ni kutengeneza mwili, na tunapotengeneza mwili wanaangalia, mbingu inaangalia huu mwili ni wa nani, umetengeneza kabila gani, baba yake ni mtu wa namna gani, ana kipato cha jinsi gani. Alafu wanaangalia kwa jinsi vile mwili ulivyotengenezwa, ni roho ya nani ambayo inaweza kwenda kuvaa ule mwili, alafu ikaleta yale matokeo ambayo kila mtu anatamani kuyaona. Rakapa shakata ande kebreskedia. Kwa sababu hiyo, wewe kuzaliwa Msukuma sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu mbingu inajua there is something special you can do with your body. Wewe kuwa Muha si kwa bahati mbaya, it's because God knows, the heaven knows that ili hii roho itimize hatima yake, lazima azaliwe kwa kabila la watu wabishi, akajifunze masuala ya kuwa ngangari, akajifunze masuala ya ubishi, alafu baadaye aje atimize ile hatima ya kupigania haki za watu. That is all about rikapazakata andekebroskotia. Kwa mtumishi wa Bwana tunamwona Mungu anasema, Yeremia inaeleza kwamba kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Rikapazakati. I'm not sure if you're getting me. Nimekufanya, kumbe kuna kufanywa kabla, yani ile kufanywa ni kabla ya mambo yote. Kabla hajamuumba alimjua, kabla hajatoka kwenye tumbo la mama yake akatakaswa, akabarikiwa, akawekwa wakfu kwamba nenda. Alafu kabla ya mambo haya yote Biblia inasema nimekufanya kuwa nabii, my God, my Lord, I made you to be a prophet of the nation. What do we learn? We learn that Jeremiah was a prophet of the nation even before he was born. Rakadaba andeke broskotia. Jeremiah alikuwa ni nabii wa mataifa hata akiwa bado hajazaliwa. I'm not sure if you are getting me now. It's like you are starting getting something now. Rika pasakatia. Nini na kuelekeza hapa? Namaanisha kwamba nafasi, hatima ya mtu haitengenezwi na tunayokutana nayo duniani. Hapana, hapana. This is just a normal process ya mwili, is the fresh process, ni physical process ya kimwili, lakini hatima ya mtu inaanzia mbinguni. It's my prayer today. Ile hatima ambayo Mungu amekupa itimie katika jina la Yesu Kristo. It's my prayer today. Ile hatima ambayo Mungu amekupa, that destiny ambayo Mungu amekupa itimie katika jina la Yesu Kristo. Likata prazakatia, it has done, it has done. Lebida anto koprezigedia. Tunaangalia kwamba aha, kumbe hatima yako Mungu alikuwekea ukiwa kabla haujazaliwa, kabla haujawa mgonjwa you are getting me now, kabla haujaugua, Kabla hujakosa ada, kabla hujakosa fedha ya kununulia uniform, kabla haujawa maskini, Mungu alikuwekea hatima. Lika parakatia andu kopro sokopa. Kwa kila mtu unayemwona leo, natamani ujue kwamba lipo kusudi ndani yake. Hata yule kichaa unayemwona anatembea barabarani, hata yule baba unayemwona anatembea barabarani, ni hana 100, hana 200, ni anahangaika. Hata zile familia ambazo unaziona ni kana kwamba hazina chochote. Listen to me today as I speak. There is something unique that God made for them. There is something unique that God made for them. If you not be careful, if you not be careful, kila kitu kinaweza kukupata. Kila kitu kinaweza kukupata. Naomba unisikilize leo unaponifuatilia katika somo hili. Naomba unisikilize leo unaponifuatilia katika somo hili. Liko jambo la msingi ambalo Mungu anakuandalia. Liko jambo la msingi ambalo Mungu anakuandalia. Haupasi kukata tamaa, haupasi kuchoka, haupasi kusimama. Lazima ujue kwamba pamoja na haya ninayopitia, liko jambo ambalo Bwana ameliandaa mbele. Na mimi katika jina la Yesu Kristo leo ninakuhakikishia hilo jambo litatimia katika ulimwengu wa roho. Hilo jambo lazima litimie katika jina la Yesu Kristo. Hilo jambo lazima litimie katika jina la Yesu Kristo. I decree and declare today that thing is about to happen and it will happen and nothing will stop it in the mighty name of Jesus. Haleluya, mtu wa Bwana. Tuendelee mbele kidogo nikuoneshe namna ambavyo Mungu anatuonesha. Now let us jump. Turuke kitabu cha Yohana Mtakatifu. Nikuoneshe jambo lingine la ajabu sana ambalo unatakiwa uifahamu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza na ule mstari wake wa 6. Biblia inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake ni Yohana. The Bible said palitokea mtu ametumwa kutoka mbinguni, jina lake ni Yohana. I'm not sure if you are getting me. Yohana anazaliwa duniani, watu wanamuona kabisa ni amezaliwa, ni amekuwa, ni anaishi, lakini Biblia inaeleza kwamba huyu mtu alitokea akiwa ametumwa kutoka mbinguni, jina lake ni Yohana. Hapo kwenye Yohana unaweza kuweka jina lako ukasema palitokea mtu ametumwa kutoka mbinguni, jina lake ni Jac Elias. Palitokea mtu ametumwa kutoka mbinguni, jina lake ni Emanueli. Palitokea mtu ametumwa kutoka mbinguni, jina lake ni Meshak. Palitokea mtu ametumwa kutoka mbinguni, jina lake ni Ashura. Kila mtu unayemwona duniani ni ametumwa kutoka mbinguni. Hata we pia umetumwa kutoka mbinguni. Something to know. Let me ask you now. Umetumwa kutoka mbinguni ili uje ufanye nini? Hapa ndipo ambapo watu wengi wanakwama. Hapa ndipo ambapo watu wengi wanasimama. Hapa ndipo ambapo watu wengi wanashindwa kuendelea. It's because they know nothing about their destiny. Ni hawajui. Now who made this? Na anafanya hiki kitu? Na anasababisha haya? Na anataka watu tusifahamu? It's devil. Shetani yuko pale. Shetani yuko na sisi. Shetani anaendelea kusimama na sisi. Lengo lake kubwa likiwa ni kwamba ahakikishe watu hawajui destiny zao. It's my prayer today as you are listening to me that you may realize your destiny today. You may realize your destiny today. Hauwezi kurudi kwenye kusudi lako. Rika pasakatia. Hauwezi kurudi kwenye kusudi lako ikiwa bado haujajua kusudi lako ni lipi. Rika ando kobra skatia ando kobra atatia. Kwa sababu hiyo ni kuombe katika namna yote ile, hakikisha kwa jinsi yoyote, hakikisha kwa jinsi yoyote, hakikisha kwa jinsi yoyote haushindi kujua hatima yako, kwa sababu your destiny is always there. Hatima yako iko pale, hatima yako iko pale, na Mungu tayari ameshaifanya. Something to note, something to realize ni wewe kujifunza jinsi gani ujue hatima yako, na baada ya hapo utaweza kusimama kwenye nafasi yako. Mtumishi wa Bwana, natamani unifuatilie vizuri. Leo ninakuonesha namna ambavyo Mungu ametuweka na kuonesha namna ambavyo Mungu ametuwekea vitu. Yaani pamoja na shida tunazopitia, pamoja na changamoto ambazo tunapitia, viko vitu ambavyo Mungu ametusheheneza. Unapokuja duniani, we come on earth with a special package, with a full package, with a full package ambayo inapaswa ikuwezeshe kupiga hatua. Kwa sababu hiyo, usikate tamaa, usichoke, usiumie. Kila jambo liko pale, kila jambo limeandaliwa vyema, kila jambo limesimamiwa vyema, kila jambo liko katika nafasi ambayo hakuna mtu anaweza kuzuia. Natamani unielewe sana katika hiki kitu. Jambo hili ambalo nakwambia, natamani unielewe sana katika pointi hii, natamani unielewe sana katika kitu hiki, natamani unifahamu sana, ujue kwamba leo siku ya kwanza hii ya somo hili tunajifunza kwa habari ya namna ambavyo Mungu anatusheheneza, namna ambavyo Mungu anatusheheneza, Mungu anatujaza. Unatoka duniani ukiwa ni full package. Hata wewe rafiki yangu, Dada yangu niamini, nisikilize mimi. Rikapazakatia. I speak as a man of God sent to this nation. You have a special package. Una kitu cha muhimu, una kitu cha muhimu, una kitu cha muhimu kabisa, una kitu cha muhimu kabisa, una kitu cha muhimu. Listen to me. You have a special package. Hayo matatizo yasikudanganye, hiyo changamoto isikudanganye, kuachika kusikudanganye, matatizo unayopitia yasikudanganye. Everything you face now yasikudanganye. Liko jambo ambalo Bwana amekuandalia, liko jambo ambalo Mungu amekuandalia, liko jambo ambalo Mungu ameliandaa specially for you, liko jambo ambalo Mungu ameliandaa kimkakati kwa ajili yako, ili siku moja lije litimie. It's my prayers you are listening to me. Rikaba ante lekede braskotia. Itokee kwako katika jina la Yesu Kristo. Itokee kwako katika jina la Yesu Kristo. It's my prayer. Ile hatima yako itimie tena. Ile hatima yako itimie tena. Ile hatima yako itimie tena. Ile hatima yako itimie tena katika jina la Yesu Kristo. Na itatimia siku ya leo. Rika ando kobra adadia. Itatimia. Natamani uelewe leo kama nilivyokuambia. Siku ya leo nakufundisha tu kwa habari ambavyo Mungu alifanya. Alitusheheneza, akatujaza, akatuwekea special package kwa ajili ya kuja kuyatimiza hapa duniani. Biblia inasema palitokea mtu ametumwa kutoka mbinguni. Man of God, kila mtu ametumwa kutoka mbinguni. Usimdharau kwa tatizo analopitia, usimdharau kwa changamoto alizonazo leo, usimdharau kwa maisha anayoishi leo, usimdharau. Hapana, hapana. Changamoto anazopitia za mahusiano, za ndoa, za uchumi, za kazi, za elimu, kila changamoto anayopitia, don't ignore him or her kwa sababu ya what he is facing now, because Mungu ametupa hatima, ametusheheneza. Rika ando kopra sekedia. Mungu ametusheheneza. Hata wewe leo unayesikiliza na kulifuatilia, Mungu amekusheheneza. Hallelujah. Are you there? Are you getting something? Rika ando kopra sekedia. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe wanadamu wote wanatumwa kutoka mbinguni. Jambo la kwanza. Jambo la pili tunaona ya kwamba hatuji mbinguni bure bure. Unapotoka mbinguni kuja duniani, you come with a special package. You come with a special package. Unanyonya kama wengine, unalala kama wengine, unakula michembe kama ni Msukuma, unakula mdiarosi kama ni mtu wa Kigoma, unakula kila aina ya chakula, lakini kula kwako chakula kibaya au kizuri haiondoi chochote ya kwamba you're coming from heaven. Haiondoi chochote ya kwamba umetumwa kutoka mbinguni. I'm not sure if you're getting me, man and woman of God. Hayo unaopitia yasikuvunje moyo, because all in all you are from heaven. Unatokea mbinguni, unayo hatima kubwa, unayo hatima kubwa hapa duniani kuitekeleza, na hiyo hatima itatimia katika jina la Yesu Kristo. Hiyo hatima itatimia katika jina la Yesu Kristo. Raka ande kebrosko ti ando koba ashakatia mala davanto obosco di ante kebriando dozeke tia mante kepraalia. In the mighty name of Jesus. Father, I pray. Thank you for watching today. I now invite you tomorrow as we will continue with the second session of the subject. Don't miss it. Don't plan to miss it. Don't plan to miss it. Kesho nitafundisha ni vitu gani vinamtoa mtu kwenye kusudi. Remember that you are learning about to reposition yourself. Kabla ya kujireposition lazima ujue nini umebeba, na leo nimekujuza nini umebeba. Kande keblanto osokotia. Kesho nitakufundisha mambo gani yanawatoa watu kwenye makusudi yao. Alafu the last day makarande edesketia, ile siku ya mwisho tutarudi wote kwenye kusudi letu. In the mighty name of Jesus. Let me pray before God for your protection. Father, I thank you. Thank you for this man and woman who is now watching me. Thank you that you are about to impart something and it's already done. Thank you that everything is about to be good. I pray that everything may come to pass in his life. I pray that may you help him or her to realize and recognize his destiny in the mighty name of Jesus. Akaitambue hatima yake, akajue aliyoyabeba, akajue namna ya kuyatenda na kuyanenda katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana, usikose kesho. Unaweza kumwalika mwenzako ukashare link hii, ukashare video hii, ukamwalika na rafiki.